Kwa majina naitwa Abdikadir Osman. Mimi ni mwanaharakati, pia huwa nafanya kazi na CSOs platforms. Kumekuwa na changamoto mingi sana hapa katika mashule na mambo mengi sana kuhusu upungufu wa walimu katika mashule. Nataka kurudisha fursa hii kushukuru serikali kuu kwa kuweza kuajiri walimu kwa idadi kubwa sana, hasa kaunti kama Northern Frontier Corridor kama Isiolo County ambaye kwamba tulikuwa na upungufu ya walimu. Shukrani kubwa kwa rais na timu yake na TSC team kwa kuweza kuchukua jukumu. Walimu ni muhimu sana kuwa transferred kwa sababu kwa njia moja ama nyingine, moja ni kuhakikisha kwamba kumekuwa na ile equitability ya staffing. Shule zingine ziweze kuwa na idadi mingi ya walimu kuliko shule zingine, kwa sababu nilikuwa nafanya data collection, nilikuwa nimeenda sehemu za South, Isiolo South, upande wa Merti na Oldonyiro, nilikutana shule mingi sana ambayo iko na upungufu wa walimu na idadi ya walimu, na sehemu zingine za shule mingi sana hapa Isiolo, hapa town Central Municipality, walimu wamekuwa wengi sana. So hiyo kulingana na sheria si vyema. Ningependa kwamba kuuliza TSC walimu wakuwa transferred wasikatae kwenda katika mashule, kwa sababu inatusaidia kubalance kuwa na ile equitability ya walimu katika shule zingine na shule zote ziwe sawa. So ningeomba walimu waweze kuangalia kwamba transfer ya shule kutoka shule moja kwenda shule nyingine inawamotivate. Another reason ya kuweza kutransfer walimu ama ni muhimu naona walimu wawe transferred ni kwa walimu, kuna walimu wamekaa kwa muda kwa shule zingine kwa muda mingi sana, na hao walimu wajaweza kupata cheo, wajaweza kupata madaraka, na inaweza kuchangiwa na si kitu moja ama mbili. Unakuta maybe shule kama maybe Waso, utakuta mwalimu amekaa for the last 15 years, akona nayo shule tangu aingie katika mambo ya walimu, yeye amekaa kwa shule kwa muda mingi, hiyo itamsaidia. But akienda transfer kwa shule moja, atoke Waso aende Merti, atoke Merti aende Oldonyiro, atoke Oldonyiro akuje Garbatula, at the end of the day atakuwa promoted, either atakuwa head teacher ya shule, atakuwa deputy principal, ataenda polepole tu awe principal na apate cheo ambaye ni mzuri. Another thing ya kwamba umuhimu wa transfer ni kusaidia walimu kwamba wa change, wa understand the cultural centers ya kila region, kwa sababu nikitoka Isiolo town niende Merti, kuna ile source of livelihood ama venye watu wanaishi katika hiyo sehemu. Kwa hivyo inakusaidia kwa sababu ya utamaduni ya hiyo sehemu, inakusaidia wewe kuimprove your teaching styles, your teaching techniques ina improve, kwa sababu umekuja katika sehemu ambayo hujaelewa, utamaduni wao ni tofauti, na hawa watoto pia maybe wasikizi Kiswahili vizuri. Wewe pia teaching style yako ile ulikuwa unatumia katika municipality inaweza ikachange kidogo. Kwa hivyo wewe pia inakuongezea, inakupatia utaalamu tofauti sana. Ile ingine the reason ambaye walimu wanakuanga transferred ni ya kwamba inatokana sana sana na administrative offices, administrative. Wakati maybe katika shule hiyo sehemu ambayo hiyo shule iko, unaweza kuta population ya watu imeweza kuongezeka, maybe enrollment ya shule, kwa sababu population imekuwa wengi, watu wamekuwa wengi, so ile shule ambaye ni kidogo, wanafunzi wanakuwa wengi, na once wanafunzi wakiwa wengi ni mahitaji ya hiyo shule kuomba, kutafuta hombi ili walimu waweze kuwa transfer kutoka shule zingine ambaye walimu ni wengi katika hiyo shule. Kwa hivyo hiyo pia nimeona ni kitu moja ambaye ni muhimu sana. Pia another thing ya transfer inasaidia mwalimu kwamba ku change development professionalism, kwa sababu ukitoka katika sehemu moja uende sehemu zingine za nchi na uweze kufunza, na maybe pande kuna technique ulikuwa unatumia kufunza, utakutana na walimu kama wewe, kama ni walimu wa mathematics ambao wanatumia different techniques ya kufunza, wanatumia different styles ya kufunza, wanatumia different methods. Kwa hivyo pia inakusaidia kuimprove your teaching methods. Kwa hivyo ningeomba walimu wetu wa Isiolo, wale ambao walipata transfer, wasiangalie tu on the negative side ya maybe ya mambo ya insecurity au mambo zingine, waweze kujua kwamba saa zingine transfer ni muhimu, inawasaidia mtu kuweza kuongeza cheo yake iweze kuwa improved, teaching style zake ziwe improved, and learn new things from that particular area. Na pia ni jukumu, ni sheria kuhakikisha kwamba mwalimu akiajiriwa, the first day ulisign hiyo contract ya kwamba unaweza kufunza sehemu zote za nchi,